Enjoying the game.
Akademia ya soka ya Kipaji inalenga kuwapa vijana wenye talanta nafasi ya kushiriki soka Ulaya. Kwa mujibu wa usimamizi wa akademia hiyo, ifikapo mwezi Juni itafungua matawi mawili Mombasa na Kisumu, yakiwa matawi mapya nje ya Nairobi. Akademia hiyo kufikia sasa imewawezesha wachezaji 55 kusafiri nje ya nchi kucheza soka ya kulipwa. Jeff Mogire na maelezo zaidi.
Kaskazini mwa mtaa wa Nairobi West, ikiwa ni Jumapili mchana, wachezaji wa akademia ya soka ya Kipaji wanafanya mazoezi. Ni mazoezi ya kujiandaa kushiriki soka. Timu hii ilianzishwa mwaka 2015 ikiwalenga wachezaji wachanga wenye vipaji ndani na nje ya Nairobi West. Faisal Hassan ni mwasisi wa timu hii. Baada ya kupata jeraha akiwa Marekani alikocheza miaka 4, Hassan alirejea nyumbani kulea vipaji. Wachezaji wa timu hii wanajifaharisha sana kuwa chini yake.
On weekdays, I go to school, I study, I do my homework, and on Saturdays I study, I learn football, and I try to get better in education and on football.
Mafao ya uwepo wa timu hii ya Kipaji mtaani humu na viunga vya Nairobi yamezagaa.
He's already position one in his class. That shows he's improving. And his homework and everything, the way he dresses on time, he's organized. Basically, he became organized man.
Miaka 8 tangu kuasisiwa kwake, timu hii imewakuza wachezaji wengi. 40 miongoni mwao wapo Ureno wakisoma na kucheza na 15 wanashiriki soka ya kulipwa mashariki mwa Ulaya.
I want them to play zaidi yangu, waende mbali kuniliko. Sawa, that is the only future, the only vision I have for these players.
Waliosalia nyuma na wanaojiunga na timu hii kwa sasa wana ndoto za kuwafikia makuu.
Liverpool. Because they play goodly.
Ni juhudi za kupigiwa mfano. Juhudi hizi zafaa kuungwa mkono na wote ili kuboresha mustakabali wa jamii. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.
Na makala ya 8 ya mashindano ya vijana.